Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku tena ameweza kufunguka kitu kingine tena. Jana tuweza kuwaletea ujumbe mrefu sana ambao Mwijaku aliweza kuandika, na niliona wana Together wengi sana wamemkubali Mwijaku kwa kitu ambacho amekiandika. Kwa hiyo watu wengi ambao wanaonekana wako upande wa kumtetea Mzee Abdul basi wanapewa hongera sana na kuonekana wameongea point ambao kwa mzee Abdul.
Alafu ni wengi, ni wengi sana upande kwa mzee Abdul, yani wengi sana, kwa sababu unacheka hata ukipita kule Timzali wale wote wanakuwa ni mashabiki, yani wanapinga hiki kitu ambacho kimetokea. Kwa maana yake kwa upande wa mzee Abdul watu wengi, yani mzee akiongea hivi sawa, wengine wanasema sawa, nimemuelewa mama Diamond, sawa, nimeona kule hiyo picha aliyoposti ya mzee Nyange wanafanana na Diamond, lakini sasa huyu mzee ana nafasi yake, inatakiwa apewe heshima yake.
Kwamba hatukatai si kwamba ndio sio baba mzazi, lakini kwa kila ambacho kidogo alichohusika katika maisha ya binadamu ya Diamond apewe nafasi, apewe heshima.
Yeah. Apewe nafasi yake na yeye apewe heshima kwamba hivi na hivi. Lakini hatujui sisi bana, huenda ipo siku mtoto mwenyewe ambao watu, kwa sababu mama anaweza kaongea, ila bado kuna watu unajua bado wanatamani Diamond naye atoe tamko, yani Diamond naye aongee kitu chochote kuhusiana na hili swala.
Ndio.
Kwa endapo huenda siku moja Diamond akawa na time akaongea, basi tutajua mambo mengi ambao pia mama yake huenda, unajua mama anaweza anaongea nusu nusu, Diamond akaja akaongea saa yote kwamba ise ni hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ni ambayo hivi na mama hivi na hivi, tukajua mambo mengine zaidi, na swala kumsaidia mzee iko hivi na hivi na hivi, tutajua mambo mengi. Kwa sababu asili tusiwe tunaongea tunamaliza maneno, kumbe mwisho wa siku tukaja kudhalilika. Sema hivi kumbe Diamond kumbe anafanyaga hivi, inabidi tuwe na mipaka.
Lakini sasa hizo siku zote ambazo walikuwaga mpaka wanaenda pale kwenye Wasafi wanasema bwana mbona nali kwenye TV, kwenye television tofauti tofauti, wanasema bwana mbona upatane na baba yako sijui nini, watu wanajitahidi kusuluhisha, wanawaleta mpaka studio, kwenye media wanacheza nini fresh, wanapatana, wanakaa sawa, sijui yani.
Yeah.
Okay, Mwijaku anasema kwamba kwa hicho kipindi chote wanasuluhishwa nini, lakini kumbe alikuwa sio baba yake mzazi.
Maanake kama alivyosema Mange Kimambi, labda walikuwa wanasubiri swala la reality show ambayo wanataka waianzishe, na walikuwa wamenyamaza ili waje wajue maisha halisi ya
Ndio maana alikuwa amenyamaza. Kwa watu wana diss, wanaongea sijui baba sijui nini.
Yeah, unajua hata kipindi kile, yani hiyo issue ya reality show ndio kipindi kile na nili Esma nani huyu mdada Hamisa ndio kakimbika kanyang'anywa nani ile wigi, wakasema kwamba ya tulikuwa tuna shoot, kuna reality show ambayo inahusisha mambo ya familia yetu kwa ujumla ni nini, kumbe waga ni vitu vingine kabisa, unaona.
Okay, ndio akasema ninaanza ile. Sasa Mwijaku amekuja hapa kumposti Baba Diamond akiwa na mke wake wa sasa hivi.
Yeah.
Na kuja kusema kwamba maisha yamejaa changamoto na mitihani mingi sana inayoumiza na kuleta uchungu mwingi, na kuombea yaliyo mema wewe ulioumizwa na kukatishwa tamaa na wale uliowapenda, na kuombea wewe ambaye umekabiliwa na kila aina ya fedheha na changamoto ya maisha, ukawe jasiri na usikate tamaa. Mungu bado hajapuliza kipenga. Anakuombea ndoa yako ikawe na amani, mashauriano na masikilizano pia, na kuombea ukawe na mahusiano serious yatakayokupa heshima na furaha. Amen. Ifedele.
Ifedele.
Kuna mtu mmoja alisema Ifedere, nimemsahau bwana, sijui nani huyu, kwa mwanafamilia Together.
Manake
Alisema bwana Together, Ifedere ni sijui Kifaransa, sijui ambayo inamaanisha sijui nini nini, nimesahau. Nimesahau bwana, lakini kuna mtu alitoa ufafanuzi. Anasema kwamba maskini Anko Dudu la yuyu da akamwaga machozi. Huyu hapa akasema kwa Mwijaku akaja akajibu na kusema kwamba tuwaombee wawe salama. Huyu anasema kwamba amin ya Rabbi. Mwijaku akaja akaweka kimoja fulani cha kushukuru. Kwa sababu kwamba mimi ni mwanamke na ni single mother, lakini kwa yaliyomtokea huyu mzee sisubutu kumwambia mwanangu chochote kuhusu ubaya wa baba yake. Ugomvi wa mimi na mzazi mwenzangu usiharibu dira maisha ya mwanangu. Kwa kuna watu wengine ambao nimemsikia leo jamaa fulani alikuwa anafanya interview alikuwa na yeye anajaribu kuelezea kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Anasema Diamond ni kijana ambaye yuko very very strong. Skendo kama hizi haziwezi zikamharibia dira muziki wake.
Okay.
Yani kama unafikiria kwamba kitu kama hiki kitamharibia Diamond muziki, anadai sawa.
Kwenye muziki wake.
Nilimuelewa kwa logic moja kwamba Kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond ashawahi kuleta. Kuna watu ambao walijitokeza, bwana mimi ndo mganga wa Diamond.
Okay.
Ulishamuona huyo jamaa?
Ya yule mpata,
Nitapoteza kinani akishangaa.
lakini sasa unajua kuna vitu ambavyo vinakuja ukiangalia hili swala ni naweza kusema ni tukio kubwa sana kwa Diamond.
Nyeti la kifamilia.
Achana zile za kwamba mtoto sio wako, mara Diamond si ni nini, mara babake, lakini hili hapa
Vitu kama hivyo ni hatari.
hii ndo mganga achana nao wale waganga.
Mtoto.
Yaani kwamba mtoto sio wa kwako. Sio hivi hiyo issue unajua bado mdogo, si kwamba mtoto sio wa kwake. Hiyo nyingi sana kwenye familia za watu. Baba, yaani watu ambao tulikuwa tunajua miaka mingi watu wanajua kwamba ndio baba mzazi, alafu mkuja kwamba baba sio huyu. Yeye sisi yeye anajua sisi sasa, yani wanaweza watu wale watu sasa, yani ambao tumesikia kwamba si babake sio huyu.
Alishaambiwa toka zamani sasa. Maneno maneno.
Si unajua ile yani issue ni watu sio yeye. Yani wewe ndio unaishi nalo fresh watu sasa wale ambao wamepokea taarifa.
Sasa kama ni watu tu wanaongea, wewe haikuaffect, wewe unaendelea na maisha yako, kwani kuna hasara gani?
Ndugu yangu, kumbuka yeye ni msanii alafu anategemea watu. Yani bidhaa yake sisi ndo wateja wake.
Kwani watu hawatasikiliza muziki kisa babake?
Watasikiliza, lakini hawa watu wanataka wajue ukweli ni upi. Yaani wale watu wako ambao wanakufuatilia wewe wanataka, yani ndio maana kwa hivi Diamond endapo atafunguka basi kidogo watu watasema da bora jamaa kaongea, sababu kuna watu wasema mimi ni shabiki wa Diamond, mimi nampenda Diamond sana. Sasa lakini kwa issue hii mbona sijamuelewa kabisa, inabidi kidogo afunguke, atuweke sawa wa mashabiki zake tujue kinachoendelea ni kipi.
Wazi. Okay, huyu hapa mwingine anasema kwamba Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa nchini Tanzania kwa sasa kwa sababu yeye ndiye anitangaza nchi yetu kimataifa kupitia mziki mzuri anaofanya bila kiki wala skendo. Kwa sababu kwamba sasa hivi simwamini mtu yeyote anayeitwa mwanamke, hata mama yangu, don't trust, sorry but nalia na kufuta machozi na kitambaa kilichojaa vumbi la pilipili. Machozi hayawezi kuisha. Kwa muamini mpaka mama yake, kama inawezekana amemdanganya mshua.
I don't trust anybody hadi mazake wenda alimdanganya. Sure.
Amemdanganya mshua.
Kwa sababu unakwambia
Amemdanganya hata wewe mazo muamini.
yaani unajua kupata kuwa na asilimia zote zile ni kwa yani ndio kwambia hivi trust anybody, yani usimwamini mtu yeyote yani katika maisha haya. Yani yeye ndo anajua, yani yule mwenye kile kitu, yani yeye mtu msika, yani ndo anajua kwamba huyu yani waga anasema kwa anajisikia ni mtoto babake ni fulani, kumbe yani babake angejuaga, yani anaamua kuitunza siri, yani iwe siri.
Alafu unajua hata jana nilikuwa mpenzi sana wa kufuatilia movie na series ya Karma. Kulikuwepo na yule nani anaitwa sio kadiriki mimi majina, lakini kuna mwanamke yule anaitwa Madam Angela, sijui Madam nani, sijui Madam nani yule kuna wale wafuatiliaji wa series, na maanisha yule ambaye ni waziri, yule madam yule.
Okay.
Yule madam bwana ana watoto kama watatu. Kumbe watoto wawili ni wa mzee ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini yule mzee aga na mke wake. Unaona? Yule mzee aga na mke wake, kwa hiyo yeye ni kama vile mchepuko, yani yule waziri yupo kama mchepuko kwake, yuko yule mzee.
Inabaki kuwa siri.
Na yule mzee alishazaa mtoto pale, lakini yule mama alimwambia huyu mtoto sio wako, huyu mtoto ni wa mzee fulani. Unaona? Huyu mtoto ni wa mzee fulani. Kwa kumbe nikagundua matatizo kumbe kama haya ya wamama kubadilisha watoto, kutuibia sisi wanaume watoto.
Yapo sana. Yeah, yani mi najua, yani issue naongea kwa sababu kuna vitu ambavyo navyo, kuna mimi kuna jirani yetu ambaye yeye yule jamaa ana mke wake, afu mke wake ana watoto mapacha. Wale mapacha anaaminigi ni wake, lakini yule mwanamke huwa anasema sio wako. Anasema yani yeye mwenyewe anajua babake anafanya kazi sehemu fulani, sio yeye anajua watoto wake, lakini ni mapacha na anafuataga hela.
Alafu umenyamaza.
Yani yule mwanaume anajua mimi nina watoto mapacha, yule mwingine anajua kwamba mimi nishazaa na mke wa mtu mapacha.
Huyu mwenye mke na yeye anajua
Mwenye anajua ni watoto wake, lakini yule mwanamke anajua kwamba na wanawasilianaga na mwenye baba mmiliki wa watoto fresh bado vidogo, yani bado vidogo kama miaka 3 hivi.
mapacha wenyewe anajua.
Kwa maana yake yani mwisho wa siku sasa atatafutaga sababu ya endapo yule mzee atakuja kuwa na pesa, yule huyo jamaa, yule watoto atakuwa ni wa kwake.
Daktari. Akikosa pesa.
Akikosa pesa ndio ugomvi wa kwenda kwa watoto kwamba nendeni babeni yuko sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo hizi issue zipo sana. Yani hizi wanawake ndo wakwambia usimwamini. Yaani yule jamaa akutana ananunulia hata vinguo watoto, si nini, lakini mtoto sio wake. Tena mwanamke anaomba tena hela alafu amewatunza, alafu mwisho si nini, jamaa anapambana alafu naye yule mshikaji tena yeye anapigwa hata simu, watoto wako si unajua sasa hivi uje bado uangalie, analeta tena chochote.
Omba. Alafu amewatunza nini? Na alikuwa anapigiwa simu, bwana huko hamna hela, nini arusha mapacha watoto wako mapacha, alafu unaleta kiburi. Anapambana.
Kwa mwanamke anacheza, anapiga trick yani kila kona.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupitana na tukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.